Hivi kwenye mti wa mwaloni, ametulia chini ya mti pale, anajiuliza, nimeambiwa mara nyingi sana kwa habari ya Sara kuzaa, sijaona kama Sara amezaa, nimeahidiwa sana ila Sara azai mtoto. Lakini ilipofika mwezi fulani hivi, Mungu akaja kwenye sura ya watu wawili, wa watu watatu, akamwambia Ibrahimu, mkeo Sara atazaa. Nasi tumekuja mahali hapa, tunaile neno la Bwana tukwambie kwamba aliyetasa atazaa kwa jina Yesu, aliyetasa atazaa kwa jina Yesu. Uliyetasa biashara utazaa kwa jina Yesu. Uliyetasa wa kazi utazaa kwa jina Yesu. Uliyetasa biashara utazaa kwa jina Yesu. Uliyetasa afya utazaa kwa jina Yesu. Uliyetasa pia sema inazaa, sema nazaa, sema amina. Piga makofi makubwa. Shetani alisema Sara nimemshika muda mrefu, siwezi kumwachia wala Sara, siwezi kumwambia azae. Ninajua akizaa mtoto sio mtoto, ni mwenye hatima kubwa, yeye nikamfunge. Ila Mungu akasema ndio, ipo siku moja watakuja malaika, tutashuka mahali petu watatu, tumfungue Sara. Basi tumekuja hapa, uliye Sara mahali hapa, tunakufungua kwa jina Yesu. Uliye Sara mahali hapa, ufunguliwe kwa jina Yesu. Uliye Sara ufunguliwe kwa jina Yesu. Sema amina. Sema jina la Yesu.